SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Sawa, safari za nje kwa mtu kama Harmonize zinamtengenezea michongo ya kukutana na Burna Boy na Skales, Fino na washikaji wengine kibao, wasanii tofauti tofauti na kufanya kazi. Kwa mtu kama Jabu, videographer wa msanii mkubwa kama Harmonize, safari za nje zimekutengenezea connection ngapi, zimekujengea nini mpaka sasa hivi kwenye career yako?
Ya, unajua unapozungumzia kwanza safari za nje, mimi mwenyewe binafsi ninapokuwa siku nasafiri, binafsi sihitaji tu kwenda hivi hivi. Ninapoenda sehemu fulani na bosi wangu, yeye bosi wangu anakuwa anakutana na wale watu. Kwa hiyo kwanza, cha kwanza kunikutanisha tu mimi leo hii na Burna Boy au kunikutanisha tu na Wizkid, ile pia ni kitu. Kwa sababu leo hii Wizkid anakuwa anafahamu kwamba Harmonize ana videographer yake anaitwa Jabulant. Ushanaelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Leo hii unapozungumzia Burna Boy, Burna Boy ananikubali sana. Yaani sana, na ananijua hata kama mimi nitoke wapi. Siku bosi wangu akienda peke yake lazima amuulize, where is Jabulant? Kwa hiyo pia ni kitu mzee, ni kitu kikubwa, sawa. Yeah. Alafu leo hii nakuwa naongeza exposure. Unajua hata ubongo wangu pia unachanua, yani kwa sababu unapozungumzia nje ya nchi tofauti na hapa tunapoishi. Kule kuna mazingira tofauti, watu wanafanya mambo yao tofauti, sawa. Kwa hiyo kupitia mazingira hayo na wewe pia unazidi kujiongeza na kuona kwamba da inahitaji au inabidi nifanye kitu fulani kuweza hivi na hivi. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa kwanza mimi nadhani ni brand. Kutengeneza brand nadhani sio kitu kidogo. Sawa, na brand inatengenezwa kama hivyo. Leo hii unavyozunguka sehemu fulani unakuta sasa kuna watu kadhaa washakujua kwamba kuna mtu anaitwa mtu fulani. Kwa hiyo leo hii hata kama ukitaka kufanya jambo lako inakuwa iko very simple bro. Hivyo.
Lakini mbali na hivyo tu, ya Jabu sio kubadilisha majina, alikuwa amebadilisha pia mionekano. Tuanzie kwenye majina, kutoka kwenye wa maajabu mpaka Jabulant, lakini sasa hivi unaitwa Rambo. Lakini pia kuna muonekano wako fulani hivi ambao unaupenda sana wa mask. Hii inakuwaje? Majina yanabadilika badilika kila wakati, lakini pia unabadilisha mionekano sana. Moja kati ya mavideographer ambao hamjazoeleka, yani sio mtu ambaye unaweza kumzoea kwa mara moja. Ukimwona Jabu leo na Jabu wa kesho kutwa ni tofauti. Juzi ulikuwa umesuka mzee.
Ya, unajua sometimes watu wanakaa tu, unajua ofisini hapa kila mtu anakuwa ana muono wake. Sasa kuona tu Jabu mwanangu hapo ukisuka hapo utapendeza, unasuka. Lakini main niseme labda main muonekano wangu, yani kitu, yani muonekano wangu halisia ambao tokea mwanzo nilikuwa naufanya na ilikuwaje mpaka ikawa hapo. Bosi wangu aliniambia kwamba lazima utafute muonekano, yani mtu ID, identity, yani mtu akikuona tu anajua yule mtu fulani. Ndio maana nikatafuta mfumo fulani wa kuvaa mask. Sawa. Na ile mask ikaenda kwamba navaaga mask labda kwenye shows, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. Lakini ikafika stage nikaona ngoja tu kuna baadhi ya sehemu zingine najikuta sina nini, sivagi mask na nini, ila kwamba ile ni ID yangu tayari. Hata kama mtu akifanya leo hii, si videographer, si nani, unaona kabisa kwamba ananiga, kwa sababu mimi nadhani hapa Bongo ni watu wachache ambao wanafanya hivyo. Hata maski yangu ambayo mimi navaa ni tofauti na maski zao wao ambazo wanavaa, lakini leo hii kupitia mimi pia kuna watu wakubwa mimi nawaona wanavaa hizo maski, nawaona wanavaa, lakini kupitia mimi, before yangu mimi nilimuona mtu mmoja tu, sikumuona mtu yoyote. Lakini before yangu mimi na hao ambao sasa hivi wanavaa, naona walisha kuniambia mwanangu muonekano wako ni mzuri kinoma kwa sababu uko so different. Sasa kwa nini sometimes nakuwa sivai mask? Mimi binadamu nahitaji nifahamike pia, watu wanijue, wafanye nini, wafanye nini. Kwa hiyo kuna muda, kuna sehemu inabidi tu niende hivi hivi kawaida, sivai mask. Na ndio maana mask nilikuwa napenda sana kuvaa kwenye shows, yani kwamba ule bwana Jabulant sasa huyu hapa, huyu ninja kaibuka, ushanaelewa? Ya hivyo yani.
Juzi kumeibuka jina la Rambo baada ya Uno Live. Imetoka kwa nani? Harmonize, meneja Mjerumani, Jembe ni Jembe au Chopa?
Ya, ilikuwa hivi, unajua ile siku kiukweli nilifanya kazi kubwa sana. Yani nilipiga shot nyingi sana, nilishoot sana, afu kwa muda mrefu. Afu hicho kipindi kwamba before ya hiyo show, yani hapa katikati tulikuwa tuna show, tuna nani nyingi, tulikuwa tuna tour yetu ya nani ya Uno. Ushanaelewa? Kwa hiyo unakuta zile nani zangu sasa ndio watu wananiambia, mwanangu we Lambo we. Lambo. Ushanaelewa? Kwa sababu baada ya ile show sasa kesho yake asubuhi kwenye group bosi wangu alituma kwenye group yetu la ofisi, alituma nani? Alituma ile video clip ambayo inaonyesha kwamba niko juu ya gari, sawa, niko na bosi wangu, akaandika pale kusema da kwamba Jabu anapambana sana mwanangu hivi na hivi. Kiukweli mpaka mwezi huu, mwezi wake nitamuongezea mshahara wake. Au sio bwana? Nitamuongezea mshahara wake huu mwezi kwa kazi ambazo anafanya. Akatokea DJ7 akasema kwamba huyu Lambo huyu, ushanaelewa. Kwa hiyo kupitia hapo ndo Lambo likakuwa Lambo, Jabu Lambo, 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 Lambo hivyo yani. Kwa hiyo majina unapata kutokana na situation ambazo unazopitia kwenye utendaji wako wa kazi. Sawa. Kwa hiyo mtu anaona kabisa kwamba ile sio kawaida. Yani mtu kufanya vile sio kawaida, alafu mwisho wa picha anapata mtu content ambayo iko sawa. Ushanielewa? Kwa hiyo hicho mtu ana appreciate.
Kwa lipi tutalitumia sasa?
Yote sawa, kwa sababu jina langu ambalo linafahamika ni Jabulant. Kwa hiyo leo hii unaweza ukaita Jabulambo, ni Jabu, hata Lanti yenyewe ni kionjo. Kwa hiyo ni Jabulambo, ndio maana leo watu wanaita Jabu la Sokwe, sijui Jabu la nini, Jabu la nini hivyo. Yes.
Sawa, kingine cha kukifahamu kutoka kwa Jabu ni ametease kuhusiana na kuja kwa t-shirt zake na alipost kupitia Insta story yake, na nimeona ni kitu kingine kizuri sana, kwani kwangu mimi tangu nimeanza kufuatilia mavideographer, ni videographer wa kwanza kuweza kuja na brand ya kitu chake kama t-shirt na vitu vingine, vitakuja vitu vingi ameniambia. So nataka nifahamu kwake inspiration ilitoka kwa nani na ilikuwaje mpaka kuwaza kuja na wazo la t-shirt kama brand yake Jabu.
Kwanza wazo la t-shirt kwangu yani ni kitu ambacho ni moja kati ya dream ambazo ninazo katika akili yangu. Sawa. T-shirt wazo lake nimeanza kuliplan before hata sijawa Jabulant. Nilikuwa na wish kwamba one day nije kuwa na brand kubwa tu. Sawa, nije mwisho wa picha hiyo brand yangu nije kutoa mpaka t-shirt, caps, sijui nini, hood, nini, vitu kama hivyo. Yani nilikuwa na wish sana, lakini kwamba mwisho wa siku nimekuja kuona kwamba kwa hii nafasi niloifikia, hata kwa uchache kidogo nina uwezo wa kutimiza moja kati ya dream zangu nilizokuwa nazo. Sio kwamba ndio nimemaliza, hapana, nina vitu vingi sana ndani ya akili yangu ninavifikiria na nina mahitaji mengi sana ambayo nimejiwekea na nahitaji nikiwa kama mwanadamu mwenye akili timamu najitambua hivyo yani. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni moja kati ya ndoto zangu ambazo nilizokuwa nazifikiria na zipo katika akili yangu muda mrefu sasa, toka 2010 huko mimi nafikiria kugonga t-shirt. Yeah.
Na shabiki au mtu ambaye anakufuatilia, na mimi nimetengeneza mashabiki kibao, naona pia kwenye ukurasa wako wa Instagram, progress imefikia wapi? Yani mzigo umefikia wapi? Kuna mtu ana hamu labda hata aipate leo t-shirt kutoka kwako.
Kwanza cha kwanza kabisa ambacho nawaambia au ningependa kuwafahamisha watu ambao wanapenda ninachokifanya au kati ya watu ambao wananifuatilia, sawa, ni hivi: t-shirt ambazo nitakazozitoa Jabulant hazitokei hapa, brand yake haitotokea hapa kwanza, zinatoka nje. Kwa hapa nipo katika process za mwisho za kuweza kufanikisha. Kwa hiyo sasa hivi from now na kama wiki mbili au moja tuna nusu iliyobaki, mzigo utakuwa uko available everywhere. Nitatoa t-shirt, cap and hood zile for now, but siku zinavyozidi kwenda na pia mapokezi yake nikiona kidogo kama yako mazuri, kwa nitajaribu kuplan vitu vingine, maybe labda boxer, si socks, ushanielewa, bandana, si nini. Kwa ni hivyo. Kwa mwisho wa picha nina wish ije kuwa brand kubwa, ije kuwa brand kubwa, JB Jabulant, so coming soon, itakuja tu soon yani. Alafu kuna itakapokuwa official nitazi announce, zitakuwa kwenye baadhi ya maduka special na baadhi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo zitakapokuwa tayari anytime nitatoa, nitazi announce na sehemu ambazo zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo stay tuned to we tulia, anytime from now unaweza ukasikia hizo t-shirts zinapatikana wapi. Najua watu wengi washaanza kuulizia, nimeshukuru sana na nimefurahi sana kuona kwamba ninachotaka kukifanya kwa uchache watu wanaanza kukifurahia, watu wanakipokea vizuri. Kwa hiyo nayo imenipa furaha sana na kuweza kuona kwamba maybe labda dream zangu zina uwezo wa kutimia kwa hicho ninachokifanya. Kwa hiyo stay tuned, wewe ambaye unafuatilia na unanipenda pia na kuona na kunipa thamani, kwa sababu leo hii mpaka mtu anakufollow labda Instagram na nini kakupa thamani. Kuna watu wangapi wapo wana Instagram zao, wana nini zao, wana social zao, mbona hujawafollow umekuja kumfollow Jabulant? Kwa hiyo ninafurahi sana na ninaomba muwe na moyo huo huo kuweza kunisupport. Mimi ni kijana tu mwenzenu kutoka mtaani mpaka hapa nilipofika, na nahitaji kufika sehemu fulani. Ushaona? Kwa hiyo ni hivyo.
Mimi ningependa kufahamu pia mipango yako iko vipi kwenye ku maintain brand yako, maana tukiangalia kulikuwa kuna brand kama Tip Top Connection za Babu Tale, kina Madi, lakini hatuoni tena. Kulikuwa kuna brand kama Sheta, lakini hatuoni muendelezo wake. Umejipanga vipi? Tumeona African Boy anakimbiza sana sokoni sasa hivi.
Kwanza cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba nafanya, ndio maana nimesema before kwamba nitaangalia watu watapokea vipi brand yangu, the way watakavyozidi kunipa moyo, kwa sababu tambua ile kazi naifanyia nje na natumia pesa yake nyingi sana, sawa. Kwa hiyo watu watakavyokuwa wananipa moyo, sawa. Kwa hiyo na mimi nitazidi kutoa copy, copy na copy na copy, ila ninawishi kwamba mwisho wa siku ije kuwa big brand. Sitaki kufeli na sitaki kuishia hapa tu, nataka nifike mbali na t-shirt zangu ziwepo milele na milele, ikiwezekana ni kuchange tu labda design fulani ya nini ya nini ya nini, lakini kwamba nahitaji ifike mbali na iwepo kwa muda mrefu. Yes.
Sawa. Okay, cha kumalizia mwisho mwisho, kuna shabiki anataka kufahamu kuhusiana na ukaribu kati ya Konde Gang pamoja na Wasafi, kwa sababu kuna mtu anasema kwamba baada ya kutokuwa na baada ya Harmonize kujitoa WCB, kama Konde Gang hivi imekuwa ina beef la chini chini na Wasafi. Kuna ukweli juu ya hili?
Mimi sidhani sana, kwa sababu pia alafu pia mimi sio mzungumzaji sana wa hayo mambo, kwa sababu
Si familia
sawa ni familia, lakini mimi before hata haya mambo hayajaja kutokea au bosi wangu kujitoa pale, sawa, mimi sikuwa nafanya kazi Wasafi, mimi nafanya kazi chini ya Harmonize. Kwa hiyo mimi akiniambia bwana Jabu we, leo tunaenda kufanya kazi labda sehemu fulani, mimi namsikiliza yeye kwa sababu mimi ndo nafanya naye. Kwa hiyo siwezi kuliongelea jambo lake, kwa sababu unapozungumzia Wasafi unamzungumzia Amo. Sasa hilo ni jambo lake yeye Harmonize. Kwa hiyo mimi sioni sababu au sioni busara kulizungumzia jambo la mtu. Yeah.
na hamfanyi tena kazi na Director Ken?
Sifahamu, mimi sifahamu, sijui kwa sababu pia yani sielewi chochote hapo kinachoendelea. Director Ken na bosi wangu sifahamu.
Lolote la kuambia washikaji ambao wanakutazama kupitia SamMisago sasa hivi?
Kama kuna mtu yupo mtaani, na imani wapo wengi, videographers wengi ambao wanapambana na wanahitaji one day waje kufika labda sehemu, at least hata sehemu nilofika kama mimi. Wazidi tu kupambana, wazidi kupambana na kuongeza bidii, na waone kwamba sio kwamba labda kwa mamake wala simu imenichanganya hapa.
Okay, anza kurudia kwa vijana, he?
Ninapenda kuongea kwamba kuna videographers wengi wapo mtaani, sawa, wanafanya kazi, wasife moyo, wasife moyo, waendelee kufanya kazi, wapambane, kwa sababu pia hata mimi kabla ya kuwa Jabulanti au yoyote unayemwona labda anafanya kazi na msanii celebrity mkubwa, sio kwamba yeye alijua kama atakuja kuwa mtu fulani, hapana. Ni bidii tu na kupenda kitu unachokifanya basi. Kwa kikubwa ni kuambia tu na ni vijana wenzangu, muendelee kupambana, sawa. Kama wewe ni mmoja wao ambao unapenda ninachokifanya, basi we stay tuned, we kaa tu kunifuatilia mimi ninachokifanya, nifuatilie sana, angalia Jabulanti kwani anafanyaga vipi, anashuti vipi vitu vyake, ushanielewa. Alafu pia usikate tamaa. Alafu riziki ya Mwenyezi, ya binadamu anaijua Mwenyezi Mungu, riziki yako mimi sijui ipo wapi, sawa. Kwa hiyo zidi tu kupambana, alafu penda unachokifanya, ongeza bidii, yani ongeza passion ya hicho kitu unachokifanya, yani ongeza bidii kubwa sana sana. Usione kwamba labda hapo bwana mimi nishafanya kazi miaka mitatu, nishashuti sana, lakini mpaka leo labda sijapata mafanikio yote. Hapana, mimi mwenyewe before huko nyuma nishashuti sana maharusi, ma movies, si manini, miaka mingi nimeshaitumia kuweza kufanya hiyo kazi, lakini mpaka mwisho wa siku sijakuja kutoka kwenye swala zima la kushuti movie, si labda kushuti video music, si wapi, lakini mwisho wa siku nimekuja kutoka sehemu ambayo wala sikuitegemea na wala sikuiplan na wala sikuitarajia kwamba nitakuja labda nije nishuti nije kuwa videographer. Sikuwahi kuwaza. Kwa hiyo kikubwa, pambana, usife moyo, hivyo yani. Ugumu unavyokuja, mimi na imani yangu moja kusema kwamba mambo yanapozidi kuwa magumu basi neema inakaribia. Kwa hiyo pambana.
Sawa, la mwisho la kizushi sana hili. Kiingereza au lugha ya kigeni imewahi kukuletea, imewahi kukufanya ukajisikia vibaya kwenye nchi ya watu kwa kushindwa kuongea labda?
Of course, of course,
Kwaje? Hebu tuambie ilikuwaje?
yani unajua nini? Ni pale ambapo unafika sehemu unahitaji jambo lako liende, alafu unajikuta kwamba tatizo ni lugha. Yani pale da mwanangu, Changamoto sana, lakini
Hata bosi kukusaidia.
kuna muda inabidi ujielezee mwenyewe. Kwa mfano leo hii mnatoka mnaenda immigration pale. Sawa, mnasafiri mnaenda nje, huko immigration pale umeshadondosha passport yako, bosi wako kashapita. Kwa hiyo inabidi ujielezee. Wanakuuliza maswali ujibu. Wewe ni nani? Unafanya kazi gani? Unatokea nchi gani? Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Unakaa siku ngapi? Unafikia wapi? Sijui unafanya nini? Kwa hivyo vitu hivyo. Kwa sasa hapo unajikuta sorry, sorry, lakini ni vizuri hivyo vitu vinanipa changamoto mpaka sasa hivi. We popote pale baba, ukiniacha tu, hata kama ukiniacha pale South Africa sio wapi, wewe niache tu nidondoshe tu hapo, afu utanikuta baadaye nimechina kula zangu fegi tu.